Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumeshuhudia mchezo mwingine na dakika 90 nyingine za moto za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania raundi ya 12, mchezo ambao umewakutanisha Yanga Sports Club dhidi ya Coastal Union. Coastal Union wakiwa nyumbani katika uwanja wa Mkwakwani wamekubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa timu ya wananchi Yanga Sports Club, na magoli ya Yanga akifungwa na Mayele lakini pia na Saido Ntibazonkiza. Naenda kukwambia ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, mara baada ya matokeo hayo ambayo yamehappen kwa siku ya leo. Na tukiangalia siku ya leo, watu wengi au mashabiki lakini wa upande wa watani wa jadi walitegemea kuona Yanga leo ana draw au anapata kichapo kulingana na historia iliyokuwepo ya uwanja wa Mkwakwani, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Yanga wamepata goli kipindi cha kwanza na kipindi cha pili wakapata bao lingine, so ukawa ni ujumla wa mabao mawili na wakaongeza pointi 3 na wanaendelea kuwa vinara wa ligi kuu ya NBC Tanzania hadi sasa katika michezo 12 waliocheza wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Chini Haji Sunday Manara mara baada ya kuyaposti matokeo hayo ameweka caption, anasema hivi: alhamdulillah, kawaambieni mawifi zenu sisi ndiyo Yanga African Ngederes. Kwamba kawaambieni mawifi zenu sisi ndiyo Young African Ngederes. Yes, anawaambia waambieni mawifi zenu kwamba sisi ndio Yanga. Hapo anamalizia na neno lake ni tusi fulani hivi, lakini simple. Huwa anapenda sana kulitumia katika utani. Alikuwa anapenda kulitumia kipindi kile yuko Simba akiwatania upande wa Yanga, na sasa yuko Yanga anawatumia upande wa Simba. Sasa anawaambia waambieni mawifi zenu na taarifa iwafikie mawifi. Mawifi nadhani watakuwa wamesikia na taarifa imewafikia kwamba hiyo ndo Yanga. Sasa ndo Yanga ya mwaka 2022. Lisilowezekana linawezekana. Watu wengi walitegemea kuona mchezo kuwa mgumu sana. Ni kweli mchezo dakika 45 za kwanza mchezo umekuwa ni mgumu. Naweza nikasema hata dakika 45 za kipindi cha pili kuanzia dakika ya 45 hadi dakika ya 80 90 mchezo ulikuwa ni mgumu sana. Coastal Union wame give up mara baada ya Yanga kuongeza bao la pili, lakini kwa mtanange jinsi ulivyokuwa kwa zile dakika 90, kwa mtu ambaye ameutazama mchezo vizuri na umakini kabisa, anaweza akakwambia kwamba dakika 45 za kipindi cha pili chochote kingewezekana. Yani kulikuwa kuna uwezekano wa Coastal kurudisha goal na kuendelea kupambania, kuna uwezekano wa kwamba wapate goli lingine au Yanga wapate goli lingine. So mchezo ulikuwa ni mgumu mpaka pale Yanga dakika 90 Saido Ntibazonkiza alipoongezea Yanga bao la pili, na ndio kimekuwa ni kikwazo kikubwa cha Coastal Union kupambana kuyarudisha matokeo. Naweza nikasema mchezo umekuwa ni mgumu, Yanga wamecheza kibingwa na Yanga wamecheza kwa nia ya kuzihitaji pointi 3, na ndio maana mwishowe wamepata pointi 3, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu, magoli yote ni ya uhalali kabisa. Mwisho tumalizie na kile alichokisema Haji Sunday Manara kwamba kawaambieni mawifi zenu sisi ndio Yanga Africa Ngederes. Mawifi hao unahisi ni wakina nani? Kama unawajua wataje kwenye upande wa comment, comment section. Bye bye.